Tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu iwapo wewe una uwezo wa kudhulumu. Wajidai wewe ni mkubwa, wajidai wewe una nguvu, wajidai wewe una pesa, wajidai wewe una mali, wajidai wewe una watu wamekuzunguka, waweza kufanya lolote utakalo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu iwapo wewe una uwezo wa kudhulumu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahum khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana ala al-mahajjatihi al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halika. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara al-hadirin, baada ya kumhimidi na kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haina budi tena kumregeshea al-Haq subhanahu wa ta'ala shukurani kwa kutujalia mimi na wewe kuweza kukusanyika msikiti kama huu. Lengo na shabaha ni kuadhimisha na kutukuza siku kama hii ya Ijumaa. Tusemeni alhamdulillah. Kuna wengi walitamani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu kutujalia ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wa Islam, bila kupoteza wakati, hutuba yetu ya leo tutazungumzia dhulma na vigawanyo vyake, na je, Allah Subhanahu wa Ta'ala hutakabali dua ya mwenye kudhulumiwa na ipi adhabu ya mwenye kudhulumu? Wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwangalia amepambika na kila aina ya sifa nzuri, mpaka zile sifa ambazo kwamba amemuharamishia mwanadamu kuwa nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapambika nazo. Kwa mfano ya sifa ya kibri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuharamishia mwanadamu kuwa na kibri, lakini kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pambo na ni vazi. Lakini ilipokuja katika sifa ya dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni wa mwanzo kujiharamishia na sifa kama hii, kwa hadithi ya Abi Dharr iliyopokewa na al-Imam Muslim, ni hadithul Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimejiharamishia dhulma, waja'altuhu muharraman bainakum, na nikajalia hiyo dhulma ni haramu baina yenu, Tadhalamu, basi msidhulumiane, kwa kuwa dhulma ni kitu kibaya, kwa kuwa dhulma ni sifa ya kutukanika, kwa kuwa dhulma ni sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza na ameikemea ndani ya Al-Qur'anul Karim aliposema, wama rabbuka bidhallami lilabid, na hakuwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kudhulumu waja wake. Wapenzi wa Islam, dhulma imegawanyika katika sampuli mbili. Kuna dhulmul insani linafsihi na kuna dhulmul abdi lighairihi. Kuna mwanadamu kuidhulumu nafsi yake na kuna mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Kifungu cha kwanza, adhulmu linsani linafsihi, mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Utaiona a'dhamu dhulmi ala linsani linafsihi alishraku billah. Dhulma kubwa mwanadamu anaitendea nafsi yake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshirika. Na ndio utaona ukisoma katika Suratul Luqman aya 13, Luqmanul Hakimu anampatia kijana wake wasia akimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmul adhim. Ya bunayya, ewe kijana changu, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna dhulma, hakika ya dhulma, inna dhulma la dhulmul adhim, hakika dhulma ni madhambi makubwa. Kwa hiyo utaona Luqmanul Hakimu anampatia kijana wake wasia akimwambia asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukasema a'dhamu dhulmi ala al-insani nafsihi al-ishraku billah, dhulma kubwa mwanadamu anaitendea nafsi yake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yalayhi min kabairi wa saghair, kisha kufanya madhambi madogo na makubwa vile vile ni dhulma mtu anaitendea nafsi yake. Kisha kwenda kinyume na awamir za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni dhulma mtu anaitendea nafsi yake. Kisha kwenda kinyume na awamir za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ni dhulma mtu anaitendea nafsi yake. Ikiwa kifungu cha kwanza kimekomeka hapo, kifungu cha pili ni dhulmul abdi lighairihi, mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Na hapo utamwona Sayyiduna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutuondokea ala wajhi al-ardhi, kwa hadithi iliyopokewa na alimamu Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumza mambo ambayo kwamba ni dhulmul abdi lighairihi, ni dhulma ya mja kwa mja mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna dimaakum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali yenu, kwa maana kurushana kuporana mali yenu, wa aradhakum, na heshima zenu, kwa maana kukoseana heshima, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, kahurumati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa ni haramu siku yenu hini, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala hal balagh, je, nimewafikishieni? Allahumma fashhad ala ibadi, ewe Mola washuhudilie waja wako ya kuwa nimewafikishia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutuondokea ala wajhi al-ardhi alizungumzia mambo ambayo kwamba ni dhulmul abdi lighairihi, ni dhulma ya mja kwa mja mwenzake. Na hapa maashara almuslimin, kuna lazima sisi tupige mifano, kwa sababu kuna mingi ambayo kwamba twafanya tukiona ni jambo la kawaida, kumbe ni dhulma. Mfano ya kwanza, i'tidahu linsani ala al-akhar, mwanadamu kumfanyia ushari na uadui mwanadamu mwenzake, bikatlihi, kwa kumuua, au dharbihi, au kwa kumpiga, au shatmihi, au kwa kumtukana, au laanihi, au kwa kumlaani, au idhaihi, au kwa kumuudhi. Ukimfanyia mwanadamu ushari kwa haya mambo matano na sampuli ya haya, huo umemdhulumu. Mfano wa pili, man akhadha mala linsani, Yote atakayechukua mali ya mwanadamu, man akhadha mala al-insani, yote atakayechukua mali ya mwanadamu, ima ayachukue ama awe ni sababu ya kuchukua, huo umefanya dhulma. Mfano wa pili, man aba al-insana au taamahu bilfuhshi au alfusuki fahuwa dhalimun lah, ukimtia aibu mwanadamu ama ukamfanyia uchafu na ufasik, jambo ambalo kwamba hana, huwa umefanya dhulma. Mfano wa nne, man ghazala fatata li akhihi muslim, yote atakayemuinda na kumnyemelea mtoto wa kike wa ndugie Muislamu au ghairi muslim, au mtoto wa kike wasiyekuwa Muislamu, au wakaa fi fahishati ma, kisha akaingia tendo chafu pamoja na yeye, huwa umefanya dhulma. Na haya tunayafanya ama hatuyafanyi, maashara almuslimin? Mfano wa tano, man mana usul alhaqi li ayi insani, yote atakayekuwa ni kizuizi ya haki kufika kwa ndugu yake, mtu haki yake ataka kumfika, ukaingia kati ukawa ni sababu ya yale haki kutomfikia, huwa umefanya dhulma. Mfano wa sita, man istadalla mausibahu fi idhlali nasi au idhaihi, yeyote atakayetumia cheo chake, nguvu yake, mimi ni fulani na miliki kadhaa wa kadhaa, ukatumia kile cheo katika kuudhi watu na kudhalilisha watu, huwa umefanya dhulma. Mfano wa saba nitaka kuhusia mimi, pamoja na kuwa mfano ni nyingi, man istanfada quwwata aminin thumma lam yutihi min al-ajri ma yastahik, yeyote atakayetumia mfanyakazi, ukatumia nguvu za mfanyakazi kisha usimlipe ujira unayostahiki, huo unafanya dhulma. Na haya tunayafanya ama tuyafanye? Na dhulma ambayo kwamba inaingia kwa mfanyakazi, mfanyakazi yoyote, haijalishi ni imamu, haijalishi ni ustadhi, haijalishi ni shekhe, haijalishi ana biashara yake ama ameandikwa biashara, dhulma inayopatikana ni pale muajiriwa anapotumia masaa mingi na anafanya kazi nyingi, alafu mshahara anayolipwa haiendani na kazi anayofanya. Hii ni dhulma. Na haya yote tunayafanya tukiona ni jambo la kawaida, kumbe ni dhulma tunayafanya. Sasa swali la kujiuliza, maashara almuslimin, je, dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali ama haitakabali? Atakayetujibia swali hili si mwingine ni Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutazame hadithi ya kwanza, hadithi ya Anas ibn Malik iliyopokewa na Alimamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqi da'wata almadhlumi wa in kana kafiran, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa, wa in kana kafiran, hata kama ni kafiri, fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani hamna baina ile dua na baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pingamizi, hamna kizuizi. Akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaitakabali. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ya Ibn Umar iliyopokewa na Al-Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ittaqu da'wata almadhlumin, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa, fa innaha tas'adu ila Allahi kaannaha sharara, kwani ile dua huenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano wa tete. Waonaje tete inavyoshopoka katika kaa la moto, kasi inavyoenda? Ndio dua ya mwenye kudhulumiwa inavyotoka katika mdomo wake, kasi inavyoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu ni hadithi iliyopokewa na al-Imam Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipomtumuliza Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, alimpatia wasia akamwambia, ya Muadh, ittaqi da'wata almadhlumi fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ya Muadh, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani hamna baina ile dua na baina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hijab. Hii ni hadithi ya tatu. Hadithi ya nne Ni hadithi iliyopokewa na al-Imam Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hiyo ni hadithi ya tatu. Hadithi ya nne ni hadithi iliyopokewa na al-Imam Bukhari, ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu iliyopokewa na al-Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, da'watul madhlumu mustajabu, apizo la mwenye kudhulumiwa ni lenye kutakabaliwa. Wa in kana fajiran, na hata kama ni muovu, fafujuruhu ala nafsihi, uovu wake ipo katika nafsi yake, wala uovu wake haikupelekee wewe kumdhulumu, na kimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huitakabali. Hadithi ya nne. Hadithi ya tano ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu iliyopokewa na al-Imamu Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawarejeshi patupu. Wa kwanza ni asaimu hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka kufungua. Hiyo muda ya kufunga na kufungua, akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huitakabali. Walimamu al-adil, na kiongozi mwadilifu vile vile akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaitakabali. Wa da'watul madhlum, na apizo ya mwenye kudhulumiwa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Yarfa'u Allahu fawqa al-ghanani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainua katika mawingu. Wayaftahu lahu abwaba sama, na anafungua mbingu, na huku anasema wayaqulu rabb, na anasema Mola, la ansurannaka walau baada hin, wallahi nitamnusuru hata kama ni kwa muda mdogo. Kwa hivyo wapenzi wa Islam, hizi hadithi zote zatuonyesha kuwa dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali, awe Muislamu, awe kafiri, awe mwema, awe muovu, haikupelekewe kumdhulumu, na akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitakabali. Wapenzi wa Islam, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuketi tu na wenye kudhulumu, kefu leo tumefika hadi ya kudhulumu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuketi na wenye kudhulumu, vipi leo tumefika hadi ya kudhulumu? Ukisoma katika Suratul Hud aya 113, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu, wala msiamiliane na wenye kudhulumu, wala msiketi pamoja na wenye kudhulumu, wala msishirikiane pamoja na wenye kudhulumu. Fatamassakumun nar, ukawaguseni nyie moto. Ikiwa kuketi tu na wenye kudhulumu moto utatugusa, vipi tufike hadi ya kudhulumu? Na adhabu yake ni gani? Insha Allah tutaeleza katika safari yetu ya hutuba yetu ya leo. Pengine tunaweza kujiuliza, maashara muslimin, twajua watu wengi ni madhalimu, wamedhulumu wengi, kazi yao kubwa ni kudhulumu, na wameapizwa sana na watu. Watu wameinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuombea dua, lakini wale watu ukiwaangalia hali zao hawana mtihani, hawana shida, maisha yao yanaenda vizuri, maisha yao yanaenda namna wanavyotaka wao. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasahau? Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika nao? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aghafiliki, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawasahau. Twendeni katika Suratul Ibrahim aya 42, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhani ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale wanaofanya madhalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawasahau. Innama yuakhiruhum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaakhirishia, anawapatia muda liyaumin tashkhasu fihi al-absar, mpaka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakamata.
Macho yatadondoka machozi kwa hofu ya kukamatwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia muda, anawapatia wakati. Je, waja wangu hawa baada ya kudhulumu, je, watarudi kwangu ama hawatarudi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi iliyopokewa na Abi Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflit. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia muda, anawaakhirishia mpaka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashika, hawatashopoka katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma hadithi kama hini akasoma aya 102 katika Suratul Hud inayosema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima. Wakadhalika, na namna hiyo, akhdhu rabbika, teso la Mola wako, idha akhadha alqura, wakati anapotesa watu wa mji, wa hiya dhalima, na hali ya kuwa wao wamedhulumu. Inna akhadhahu, hakika teso la Mola wako, alimun, ni lenye kuumiza, shadidun, na ni kali mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia muda. Kwa nini haturudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini haturudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na muda wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo. Twasubiri nini maashara almuslimin? Twasubiri ile wakati mlango ya toba ikishafungwa ndo hapo tutakurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twasubiri wakati mlango wa msamaha wa maghfira wa Allah Subhanahu wa Ta'ala imefungwa, ndo hapo tutakurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Ibrahim aya 44, anatuambia wa andhiri nnas, na hofisheni watu, yauma yatihimul adhabu, siku itawajilia wao adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, watasema wale wenye kudhulumu, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ewe Mola tuakhirishie, tupatie muda, nujib da'wataka, tujibu mwito wako, wanattabi'u rusula, na tufuate mitume wako. Lakini itakuwa ni too late maashara almuslimin, itakuwa muda ushakwisha maashara almuslimin. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waandhiri nnas, na hofisheni watu, yauma yatihimul adhabu, siku adhabu itakawajilia wao. Fayaqulu alladhina dhalamu, na watasema wenye kudhulumu, rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'u rusul. Na itakuwa too late maashara almuslimin, itakuwa ni majuto kwetu sisi. Na ndio maana duniani mwanadamu akijuta anauma kidole chake, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa majuto aliyokuwa nayo huyu mtu dhalim, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, ni siku ambayo kwamba huyu mtu dhalim kwa majuto aliyokuwa nayo, badala ya kuuma kidole chake anauma mikono yake. Huyo mtu dhalim badala ya kuuma kidole chake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauma mikono yake, na mikono yake itaingia vipi katika mdomo? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua. Kwa hiyo kuna haja ya sisi ndugu zangu Waislamu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali. Labda niwatolee mfano mdogo wa Saad ibn Abi Waqas. Wakati wa khilafu wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Saad alikuwa ni wali wa Iraq. Kuna mabwana walitoka Iraq wakaenda kwa Saad, wakaenda kwa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, wakamwambia inna Saada la yaqsimu bisawiya wala ya'dilu fil qadhiya wala yamshi bisariya. Hakika ya Saad hagawanyi sawa, hafanyi uadilifu, haongozi jeshi. Sayyidina Umar ibn Khattab ni bwana ambaye kwamba amepitia madrasatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ni bwana ambaye kwamba amepitia malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mtu ambaye kwamba Alifahamu aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, akikujilieni mtu fasik na habari, fatabayanu, yani fatahaqqaqu, yani fatathabatu, yani hakikisheni, thibitisheni habari kama zile, msije mkafanya mambo ambayo kwamba baadaye mkakuja kujuta. Kwa hiyo Saidina Umar bin Khattab akatengeza kikundi, na kiongozi wa kikundi kama ile akiwa ni Muhammad ibn Maslama. Waende wachunguze, je, haya maneno ambayo kwamba nimeletewa ni maneno ya kisawa, ni maneno ya sawa ama si ya sawa? Wale mabwana wakaenda mpaka Iraq. Walipofika Iraq ilikuwa ni wakati wa swala ishafika, wakaenda kuswali, na huku anayeongoza swala ni Sayyidina Saad ibn Abi Waqas. Akawaswalisha. Baada ya kumaliza, huyu kiongozi wa kikundi Muhammad ibn Maslama akaenda mpaka mbele ya umma. Shahada aliyotoa ya kwanza akasema, salatuhu ka salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saad, swala ambayo kwamba ametuswalisha ni mfano wa swala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akauliza, lima tashkuna ya Saad, kwa nini mnamshtaki Saad? Yule bwana aliyemshtaki Saad kwa Sayyidina Umar akasimama akasema, inna Saada la yaksimu bisawiya wala ya'dilu fil qadhiya wala yamshi bisariya. Hakika Saad hagawanyi sawa, hafanyi uadilifu wala haongozi jeshi. Saad ibn Abi Waqas akasimama akainua mikono yake, na twajua dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali, na mbali na dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu anaitakabali. Saad ibn Abi Waqas alikuwa ni bwana mwenye kutakabaliwa dua zake. Akainua mkono akasema, ya Rabb in kana abduka hadha kadhiban fi maramani bi, ya Rabbi, ikiwa huyu mja wako ni mrongo kwa haya anayonibandika mimi, fa'atil umra, mpatie umri mrefu, waatil fakra, na umpatie ufukara na umaskini ya hali ya juu, wa aridhuhu lilfitan, na umsozeshe katika fitna. Baada ya miaka huyu bwana anaonekana katika barabara za Iraq, ni mzee mkongwe, anafanya mambo ambayo kwamba mtu mwenye umri wake haistahiki kufanya mambo kama yale. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dua ya mwenye kudhulumiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitakabali. Tuangalie ni adhabu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wenye kudhulumu. Pamoja na kuwa adhabu ni mingi, pamoja na kuwa makemeo ni nyingi, mimi ndasoma adhabu moja tu iliyoko katika aya moja tu, na naimani wingi katika sisi tumesoma aya kama hii, labda pengine hatukuzingatia, pengine hatukuweza kufikiria, na aya yenyewe ipo katika Suratul Kahfi aya 29. Lakini kabla sijasoma aya kama hii, ningependa niisome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama inayosema, albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema hauzeeki, wema hauwi mkuu. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisauliki. Waddayanu la yamut, na wala mola hafi. I'mal ma shita, fanya utakavyofanya, kama tadinu tudan, kama utakavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Iba utaibiwa, rusha utarushwa, dhulumu utadhulumiwa, nyang'anya utanyang'anywa, na mengi sampulia haya. Kama tadinu tudan, kama utakavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya 29 anatuambia, waqulil haqqu min rabbikum, sema we Muhammad, haki hutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini Anayetaka akufuru, anayetaka aendelee kudhulumu, anayetaka awache kudhulumu, lakini ujumbe nishafikisha. Lakini ukijifanya kijana dume, mwanaume usiyejali, basi endelea kudhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea na aya akisema, inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, hakika yetu sisi tumewaandalia madhalim moto, moto ambao kwamba ahata bihim suradiquha, imezunguka. Kuona kuta zake zakaa vipi ama kuta zake ziko vipi, basi endelea kudhulumu, utaenda kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuta za moto zakaa vipi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na kudhulumu. Wa in yastaghithu, na wakiomba msaada wa kiukali ndani ya hiyo moto, yughathu bimai, watasaidika na maji mfano wa shaba iliyoyayushwa. Maashara almuslimin, shaba iliyoyayushwa, umoto uliokuwa nayo ndo watasaidika madhalim, waambiwe kunyweni. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha, haujayapeleka tu, umeenda kuyanywa, uvuke uliokuwa nayo maji kama ile inabambua uso, lateketeza uso. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya sampuli gani? Wasaat murtafaka, na ni mashukio mabaya kiasi gani? Kwa hiyo maashara muslimin, kuna haja ya mimi na wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote ambayo kwamba tunayafanya tutakuja kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wa kabiratan illa ahsaha, na watasema ma li hadha alkitabi, ina nini hichi kitabu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna madogo wala makubwa ila yote yamehifadhiwa ndani ya hichi kitabu. Wawajadu ma amilu hadhiran, na mtapata yote ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya hadhiran, life, siku fulani, wakati fulani, sehemu fulani, hadhiran. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kutupokea pamoja na dhulma zetu, yuko tayari kutupokea pamoja na dhulma tuliomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe, mimi naizungumza na wewe unaisikiliza, kuna haja sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusubiri nini haturudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu iwapo wewe una uwezo wa kudhulumu. Wajidai wewe ni mkubwa, wajidai wewe una nguvu, wajidai wewe una pesa, wajidai wewe una mali, wajidai wewe una watu wamekuzunguka, waweza kufanya lolote utakalo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu iwapo wewe una uwezo wa kudhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadam. Basi maashara muslimin, mwisho wa dhulma marejeo yake ni kujuta kwa yale uliyofanya. Tanamu ainaka, yanalala macho yako mawili wewe mwenye kudhulumu. Walmadhlumu muntabihun, na mwenye kudhulumiwa halali hapati usingizi. Yad'u alaika, anakuwapiza wewe na anakuombea wewe. Wa ainullahi lam tanami, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimchukui pepesi wala usingini. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalala na wewe mwenye kudhulumiwa haulali? Kwa hiyo akimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakabalia dua yake. Kwa hiyo maashara almuslimin, mimi naizungumza na wewe unaisikiliza, hakuna mkamilifu, alkamalu lillah. Kwa hiyo kuna haja ya mimi na wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na wakati wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo. Kwa hiyo mpaka hapa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.